Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, na leo tuko maeneo ya Nairobi CBD na niko na mgeni mmoja mkali sana, comedian kutoka maeneo ya Western ambaye anatesa na niko sure kila Gen Z wa Busia anajua huyu MC. Acha ajitambulishe kwa majina tujue ni nani.
Mi naitwa MC Tonde, lakini jina ya ukweli, yani jina ya M-Pesa, naitwa Kennedy Wandero Cheng. Hiyo najua watu wengine hawaijui. Mi natoka Western Province. Mi si msanii wa Busia, mi ni msanii wa Western Province na home ni Western Province. Sasa ndi Mluhya.
Tonde, the first thing, your first hustle as Tonde ilikuwa ni gani?
Mjengo Mombasa, fundi wa mkono. Nikamaliza hivyo nikaingia kwa boda. Nimekuwa boda for 4 years. Ndio nikatoka boda nikaingia hustle ya usanii. So me I was a boda boda guy. Na nilikuwa napenda hiyo job kabisa. Ndio nikakuja sasa nikaanza usanii. Yeah.
For how long umekuwa ukifanya usanii?
Naweza sema kwa usanii ni kama saa hii miaka 3 kama na trend, eh. It's now 3 years. Ingawaje nilianza kitambo hizo vitu za church, kwa act kwa church nini mambo ya kanisa. But currently kusema ati mimi kujulikana kiusanii naelekea miaka 4 hivi. Yeah.
Labda tuseme tangu wewe uanze usanii kufikia sasa, usanii unalipa?
Usanii iko na pesa tu vile unajipackage tu wewe mwenyewe. Packaging. That's why tulikuwa tunaambia watu kwa hizi mitandao, ukiwa msanii vile unajipackage. Uko na njaa ama wewe ni mtu utaitwa kwenda kuperform na wakupee mchele, pilau na pilau yenye iko na nyama mbili. So vile wewe mwenyewe unajipackage, usanii iko na pesa.
Kumekuwa na issue fulani pale ambayo imetokelezea haswa wale wasanii kutoka maeneo ya Bungoma. Kuna kitu ambacho Harryrichie alisema na ni kama kilichukiza wengi wao. Labda wewe maoni yako kwa hiyo issue kati ya Harryrichie na wasanii wa Bungoma ulichukulia namna gani?
Unajua point Harryrichie alikuwa nayo, but unajua kuelewana ndo vile ali represent, eh. Na sometimes unajua sisi tumelelewa tofauti, vile nitaelewa si vile wewe utaelewa. Alikuwa na points katai, but vile ali represent, mahali tu penye alikosea hapo ni, I think kitu inaleta shida hapo ni mahali pa chokora. Hiyo ndio inaleta shida kubwa. Ilikuwa idea ingine mzuri, but vile alipresent haikuwa poa. But ilikuwa idea yenye angeipresent vizuri, wengine wetu wangeiona vizuri, but let me say haikuwa poa sana. Ilikuwa poa kidogo.
Wasanii wa Western, are they cheap?
Aha, sasa hapo ndo tunarudi kwa standard. Wasanii wa Western hatuko cheap. Na kama kuna mwenye ako cheap, huyo ni yeye. Sisi tulikuwa tunakataa event hata za 5,000, 10,000. So kuna wenye wako cheap. Si ati sisi tuko cheap, kuna wenye wako cheap, si kila mtu. Wasanii wa Western bwana, sisi tunafanya vizuri bwana. Mahali penye talent iko ni Western. Hao wengine ni wa kuforce wa kusoma kwa magazeti. Hebu niambie msanii mwenye anajua kuact hii Kenya kama si msanii wa Western. Kuna msanii anaweza act tu vizuri comedy kama si msanii wa Western? Wasanii wa Western sisi tuko very unique. Wachana hao watu kabila zingine, hao ni watu wa kusoma comedy kwa gazeti na wanakuja wana act. Msanii wa Western anaweza fanya kitu sahi na ikatrend leo. So sisi tuko sawa kabisa.
Tuseme labda Tonde, wewe kama mtu ameamua kukutafuta katika event yake, your rate card as Tonde inaanzia wapi na labda haiwezi shuka chini ya wapi?
Mimi siwezi fanya event yenye less than 50,000. Nitakuwa nimevaa nguo ya pesa ngapi ndo nikuje nikufanyie event ya 20,000 ama 10? Ah, hiyo siwezi fanya mimi. Simu yangu peke yake ni 135,000. Nikuje nifanye event ya 10,000? Kwani anyway, sitaki kufika hapo.
Kwani kila event unavaa nguo mpya?
Unajua that's why nimeambia watu wasanii tuko expensive. Event, nguo yenye ulivaa last event, huwezi vaa kwa event ingine. Mafans watakutusi msanii wa nguo moja. That's why naambia watu msanii ni mtu wako expensive. Msanii ni mtu wako expensive. Once umechagua kuwa msanii, kuwa expensive, wacha kuwa available. Na ukivaa nguo moja obvious watu watakutangaza. Ama nadanganya? Hiyo ni ukweli. Juu huwezi sema suti yenye nilienda nayo harusi yenye ilikuwa Uganda, ndio tena harusi yenye tena ndio nguo nitavaa nikuje nifanyie harusi iko Nairobi. Watu watanichukua, "Ah, ule mtu wa nguo moja huyo, ule hata hakuna, wasanii hawana pesa." So wale watu unaona wanasema wasanii hawana pesa, pengine kuna msanii wake mwenye huwa anaona akirudia rudia nguo kwa my events. That's why wanasema hivyo. Kuna hii costume ya kuact, hiyo unaweza rudia kila event. But sasa inalingana ni event gani. Hizi wasanii wa Western tuko expensive bwana.
Kumekuwa na issue kwamba wasanii wa Western ama event organizers wa Western wanakuja na events mara kwa mara. Kuna mtu leo kuna event ametangaza kuna event kesho, na kesho yake tena bado kuna mwenye atatangaza kuna event siku the same na ya mwenye huyo wa kwanza amesema ako nayo. So what's the issue hapo hivyo? Shida yetu ni nini?
Hiyo issue mimi naweza handle tu kama mtu mkubwa, yaani naweza handle kama wale wanaume 12 wenye walikuwa wanatembea na Yesu. Watu wa Western, mostly promoters ama sijui nitawaitaje, event organizers, tuache chuki, tupendane tu.
event organizers,
Hiyo tu ndo naweza sema, juu hata tukianza kuongelea sijui nini, kitu yenye iko hapo ni chuki na fitina. Hatutakiani. Sisi ni Waluhya, lazima tutakiane. Hakuna Mluhya wa Bungoma, hakuna Mluhya wa Busia, sisi wote ni Waluhya. That's why huwa tunasikia tulikuwa na Nabongo Mumia. Hawakusema ati kulikuwa na Kamau Njoroge wa Busia ama Wandera Ochieng wa Kakamega. That's why tuko na Nabongo Mumia. Huyo ndo alikuwa baba yetu, kumaanisha Waluhya wote sisi ni Waluhya. Hakuna wa Busia, hakuna wa Kakamega, hakuna wa Bungoma, hakuna wa Shamakhokho, hakuna wa Webuye. Sisi wote ni Waluhya na sisi ni watu wa mtu mmoja.
Kumekuwa na issues pia katika events ambazo zinakuwa organized za Kiluhya. Kuna vile event organizers wanaacha wasanii wengi sana wenye wanajituma nje na wanaendea watu wale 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 ambao wamekuwa katika hizo events zingine zote. Labda issue inaweza kuwa ni gani, na wewe labda mtazamo wako ni upi?
Bro, maduka ni mingi Nairobi. Unaweza enda kwa duka unataka. Na si lazima sisi wote tukue kwa event ndio ikuwe ya Waluhya. Kuna hii yenye mimi nitakuwa leo, kesho ni sitakuwa kwa hiyo, mwingine akuwe kwa ile, hatakuwa kwa ile. So event organizers hawana shida. Na vile wewe mwenyewe msanii, pigania namba zako, tafuta ma numbers. Tuache hivi vitu kulia event organizer, tafuta numbers. Hivyo tu. Mimi sioni ubaya. Nairobi kuna maduka mengi, lakini si kila mtu anaenda duka yake. So wasanii pia tuko wengi kutoka Western, mtu anaweza chukua Tonde, aache mtu mwingine. Hiyo isifanye ati tuseme event organizers ni wabaya. Wale pia wanaangalia value ya mtu na wanakuita. That's all.
Ukiangalia sehemu zingine ama kabila zingine zile, utapata kama Wakikuyu, upate pale Wajaluo pale na Wakamba pia. Nimeona wakisupport content creators wao sana. Mafans wanakuwa ni wengi, watu wanawasupport wengi sana. Lakini do you think the same case iko Western?
Hapo sasa ndo tunaenda kufika. That's why mimi nilianza jana hizi vita na nikasema sisi kama Waluhya tunafaa turudi pamoja. So kitu kama hii kitu mimi naweza sema Waluhya wetu huwa wanatusupport na wanasupport wale watu wenye wako nao sure. So mimi naweza sema sioni ubaya, kitu tu naweza omba tujiondoe chuki, tusupport wasanii wetu. Juu after tukishaongea hiyo vitu yote, sisi bado tutakuwa tu wasanii wa Western na wale pia watakuwa promoter wao tu. Yeah.
Nimekuwa nikifanya interview na wasanii kadhaa na wengi wao ambao nilikuwa nauliza hili swali, kaunti gani ambayo imelala katika usanii? Wengi wao walikuwa wanasema kwamba ni Busia. Is it true Busia imelala katika usanii?
Busia tunafanya vizuri sana, ndo maana tuko na wakina Jegede wanafanya muziki vizuri, tuko na wakina Arrow Bwoy, tuko na wasanii wengi, tuko na wasanii mpaka kwa Royal Media nini nini. So Busia ndo naweza sema Busia ni place tena iko na talanta sana kuliko area zingine, but sisi wote ni watu wa Western. Hii ubaguzi tutoe, talent iko Busia, hivyo tu.
Counties zingine nimesikia kama msanii ameamua kuja na event yake, wale viongozi katika hiyo kaunti wanakuja wanamsupport sana. Lakini juzi nimeongea na msanii fulani kutoka Western na akasema support ya viongozi haswa wale wa kiserikali iko chini sana. Ni ukweli?
Unajua kitu nimegundua about hii usanii, vile wewe mwenyewe unajituma na unajipresent kwa hao watu. Mwanasiasa ni mtu mwenye ye hutaka kutafutwa, ye hatakutafuta. So sisi tusipotafuta hao watu tukawaita, watakuja aje watusupport? Hawawezi. Lazima tuwatafute, tujue ni watu pia. Sisi kama wasanii huwa tunapiga kura, tuko na rights zetu, tunafaa pia tuende tuwatafute, tukiwa na event tuende tuwaalike. Sasa for example kama hii event iko hapa, Amaveka Festival ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi wa 10. Mimi niliambia event organizer, ingawaje umeniita, lakini usikose kuita gavana wangu. We kama msanii pia wakikuita, sema nataka waite gavana wangu, nataka waite MCA wangu, nataka waite MP wangu. Hivyo hivyo. Tukinyamazia watu watajua sisi tuko sawa. Na pia sisi kama wasanii tuko na mambo yetu ya familia yenye inatusumbua, na hii ni kazi, hii ni business. So mi siwezi laumu politician ama siwezi laumu wanasiasa, ni sisi wenyewe ndio hatuwaaliki. Tuwaalike wakuje, wasipokuja ni sawa, tutawaitia media, tukuje tuwaongelee pia. Yeah.
Juzi Tonde, umekuwa na event. I think if it's not Namboboto, I think Namboboto. Ulikuwa na event fulani pale ya kutafuta talents, talent search, if I'm not wrong. Labda kwa hizi events ushaifanya zingine before, na labda nini ambacho unatarajia kutoka kwa hizi events?
Mimi mtu kama mimi, si ati najipiga kifua. Hakuna mtu amesupport talent, mostly comedy, Busia kama Tonde, na hakuna mtu atai support kama mimi. Hiyo nasema si ati najipiga kifua. Na mimi nia yangu, kwa nini that's why kila December mi huweka hizi event za cultural event. Nia yangu ya kuweka cultural event hii yenye huwa naweka date 24 December, huwa naweka kwa sababu nataka watoto wanakuja at least waseme Tonde kuna kitu alifanya. So kitu yenye mimi nafanya, nataka kuacha legacy, sio history. Ati fulani alikuwa, hapana. Nataka nikitoka hivi, that's why unaona kuna watu wako nyuma yangu, kuna wakina Mideho, kuna wakina Doyo, kuna wale watu nilikuwa nafanya nao kama wakina Kombo, wakina Nyango Lupanga, kuna hawa wakina Sibengele na hawa wasanii wengine wenye wamekuwa kwa mgongo yangu. So mimi nia yangu ya kuleta hizi matalent search kama yenye nimefanya kwa shule, nilikuwa nimeenda pale at least kuinua talanta. Mimi naacha legacy, sitaki kuacha history. History hiyo hiyo hata ikiwa, but legacy ndio kitu ya maana. Yeah.
Wale wasanii ambao ni chipukizi haswa maeneo ya Western, kama ungekuwa kuambia jambo, ni nini ambacho ungewaambia?
Waache maisha ya haraka, wasiingie forex na wa work hard, wachape, wapige kazi. Kazi yako ndio itakuuza, kazi yako ndio itafanya mtu akuite. Mi naweza waambia tu wasikuwe na haraka, 'cause watu wengine tulifanya content moja tukakaa nayo karibu miaka 3 ndio watu wakaanza kutujua. So ukitaka maisha ya haraka usiingie kwa usanii. Usanii iko na steps, ni vile unaweza anza kuendesha baiskeli, penye utaiacha ndo penye utaipata. Hivyo tu ndo naweza wa advise.
Na mtu akitaka kukaa kwa hii game for a very long time anafaa kufanya nini?
Heshima. Kuna vitu usijibu. Mi kuna mavideo zingine hata ukinifanyia siwezi jibu. Juu naona ni kama ni njaa inakusumbua. So heshima, kuna vitu lenga unajua ukiwa msanii unafaa ukae na roho ya simba. Kuna vitu unalenga tu, na pia kuna vitu usisikie kwa watu ati sijui fulani ameongea hii, fulani ameongea hii. Wewe sukuma brand yako kama msanii. Ya, hiyo ndo naweza tu advise watu.
Tonde, kwenye kazi yako ya usanii, mtu ashai kuambia kitu na ukafeel kama you are going to give up with comedy?
Mi nimeambiwa nikianza hii comedy ya Kiluhya, nimeambiwa hakuna mahali nitaenda. Nikaambiwa hii vitu ya kujifanya fanya. Mpaka wakaenda wakaambia mzazi wangu mtoto wake ameingia kwa vitu ya kujifanya fanya. Mwingine akakuja after nimepata matanga na mtu nilikuwa close naye akasema mimi ndo nilimtoa ili nikuwe tajiri. Nikataka kuacha comedy, lakini nikajiuliza wakati nilianza si waliongea, penye nimefika si wanaongea, sasa mbona niwache? So mi siwezi give up by day juu ya mambo ya watu, but nimewahi tamani ku give up.
Mwambie wa subscribe to my YouTube channel, Masiga TV.
Aya. What's up, my people? I go by the name MC Tonde 254 all the way from Busia County. Kijana ya kwanza kucheza na msichana kwa viazi, na msichana akaenda akaiba kwao bata, akampatia akamwambia, "Babe, take this." Go to YouTube channel, subscribe at Masiga TV. TikTok Masiga TV. Enda pale YouTube, subscribe Masiga TV, TikTok Masiga TV, Facebook Masiga TV. Tusupport kijana yetu. One love.
Thank you so much. This is Masiga TV na hapa ni MC Tonde, MC wenu bwana. Till next time, peace out.
Abu.